Karũngo wa Thang'wa na nĩtuoka na Riggy G. Riggy G ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩrĩma. Na rĩmwe nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, andũ aitũ a Mũrang'a, ta imagine korwo tũtikoragwo na mũndũ ta Riggy G mayao. Kai, ta imagine tũkoragwo na Kimani wa Ichung'wa. Woo! Matũngĩkĩrĩte inya mayao. Lakini sababu Riggy G yuko, nĩkĩo andũ a Mount Kenya tũtekũhutio nĩ mũndũ mayao. Hatutaguzwa na mtu. Na mimi nataka kumwambia hawa watu wote wa Murang'a wanamuunga mkono, watu wa Kiambu wanamuunga mkono, Mount Kenya yote. Na ndio maana wanasema kwa hii chama ambaye alianzisha, akiandika manifesto pale ndani, sababu basari haitoshi, aweke free secondary education. Nigetha tutige gutumagĩrwo basarĩ ya ciringi ciringi ciringi, nigetha ciana igathiĩ gũthoma. Na tondũ Kibaki nowe wahotire, ona Riggy G aumĩte Nyĩrĩ yao nĩekũhota. Mambo ndio hayo. Na nikimalizia leo, nataka kuongelesha yule waziri anaitwa Mkoramen. Anaitwa nani? Anaitwa Murkomen. Nataka kuambia Murkomen, sababu juzi wakati Riggy G alikuwa anazindua chama, walituma vijana wahangaishe chama cha DCP, si ndio? Si mliona? Na wale vijana waliokuja, nimemuona Murkomen akisema ati atashika wale askari walifyatua risasi juu. Mimi nataka kumuuliza, wewe unataka kushika askari ambaye anafyatua risasi juu kutawanya wakora, ama unatakiwa kushika wale wakora walipiga Gen Z risasi? Mimi naona hii serikali kama watu wako na kichaa. Na mimi nataka kama kuna daktari wa Mathare hapa, kunaye? Haki ya nani aende kwa Murkomen, aende kwa Sudi na asipite Kasongo?
Asante.
Sababu hauwezi sema ati utashika mtu amefyatua risasi juu kutawanyisha wakora na haushiki yule ameua majenzi. Hata ile matiatu kuwa ana. Ile matiatu kuwa ana. Mera mathie.
Asante. Niko kijana.